Nakumbuka kuna siku tupo kwa salamu muda kidogo. AY alimwambia
Kule Kijitonyama.
Kijitonyama, AY akamwambia naniliu, akamwambia Diamond, "Bado Papa Wemba nakutafuta sana na nakuhitaji sana kufanya nyimbo na wewe." Mwenyewe Papa Wemba
Mwenyewe Papa. Hey, Papa Wemba unajua ni mkubwa. Hey.
Wakati huo ambia anatafuta sana, natamani sana kufanya nyimbo na wewe. Diamond akasema haina shida. Ndio kama kwa bahati Diamond alikwenda kwenye tour yake ya Europe, ilikuwa kubwa tour yake, alisafiri yeye, Mama Dangote, Zari.
Ndio. Nakumbuka wakavaa makoti ya baridi.
Wakati yupo kituo kilikuwa ni Belgium. Kituo kilikuwa Belgium. Belgium kituo chao. Ikawa yani labda wanakwenda Finland, afu wanarudi Belgium.
Ndio.
Wanakwenda labda Sweden, wanarudi Belgium. Kwa Papa Wemba akayuko Ufaransa.
Ndio.
Ndio akamhitaji, akamwambia bana njoo Ufaransa. Akamfanya kila kitu mpaka akafika pale Ufaransa.
Wow.
Ndio amekwenda kufanya ile nyimbo. Sasa wakati ile nyimbo ndio wanaifanya, wanaitoa ile nyimbo inakuwa hot, na yeye ndo anakufa Ivory Coast.
Da.
Ile shaka shaye komina nyanga shaka shaye shaka yani bora peke yangu.
Bonge la wimbo. Akaacha alama yake lakini.
Alafu kingine sasa baada ya pale hata mianya kwa Diamond pia nayo ikawa mikubwa zaidi kwa upande wa nchi hizi. Unajua kuna nchi za hii ni za Franco zone au French zone? Franco zone, nchi zao Ivory Coast, sijui Senegal huko, mwana Makameruni huko, mwana huko.
Francozone ndio nchi zao, wanazungumza Kifaransa. Wanazungumza
Basi baada ya hapo pia ndio Diamond pia milango ikafungwa katika hizo nchi hizo ninazokuambia hizo.
Kule ndio ukisikia heshima kwa hawa wanamuziki.
Kwenda kupiga mashow manini. Magine Bissau huko, Maekoto Gine.
Yaani nimehesabu tu hapa albamu zake toka ameanza kuwa mwanamuziki. Albamu ya kwanza alitengeneza mwaka 1970. Umeona eh? Mpaka albamu ya mwisho mwaka 2006. Zaidi ya albamu 30. Sio nyimbo, album. Na album unajizijua album za kibolingo, za mabolingo. Hazikai nyimbo mbili za kutosha. Side A na side B. Unajua enzi zile mnatumia tape. Kuna side A
Side B unazungusha.
unajaza. Kwa hiyo mzee kumbe amefanya kazi kubwa zaidi ya album 30.
Bana ngapi hizo?
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.